Kwa upande wako kama mchambuzi unamzungumziaje Feisal Salum lakini pia Young Africans?
Ya, mi kiufupi niseme kwamba Feisal anachokifanya nadhani angepata mtu wa kumshauri, yani mtu mwenye uwezo wa kumshauri ili ajue anachokifanya kina madhara gani. Feisal anasema amepitia mateso mengi Young Africans, lakini wameenda TFF bado Yanga wakawa na faida. Kwa hiyo lazima aangalie, je, anachokifanya kwa sasa kina madhara gani kwa baadaye. Anataka kukata nani ya kwenda kasi, lakini vipi akishindwa kule kasi? Ina maana atahitajika kurudi Yanga tena, na hela ambayo anaitumia kwa sasa anachangiwa na Watanzania ili kufanikisha kile anachokihitaji. Pale ambapo itakuwa sasa Young Africans wana faida, anatakiwa kuwalipa. Unadhani kwake itakuwa na namna gani? Kwa hiyo mimi naambia aangalie kile anachokifanya kwa sasa anachokifanya na matokeo ambayo yatatokea, kwa sababu hiki anachokifanya kwa sasa mimi nadhani hawezi kushindana na Yanga, bado hajazidi Young Africans kivyovyote, kwa sababu mimi naamini Young Africans bado anamhitaji Feisal. Kwa hiyo mimi nadhani angekaa chini wayaongee yaishe, aombe radhi, then amalizie mkataba, alafu baada ya mkataba angalie kitu gani anakifanya, kwa sababu Young Africans bado anamhitaji, na hata Bernard Morrison msimu uliopita hapo nyuma walikuwa na kesi na Young Africans, lakini bado Young Africans wakaweza tena kumsajili na sasa anatumika. Kwa hiyo kila anachokifanya kwa sasa lazima angalie matokeo ya sasa anayoyafanya na kile ambacho kitatokea baada, kwa sababu atakapokwenda kasi sidhani kama TFF wote walikuwa upande wa Engineer Hersi Said. Atakapoenda kasi na bado Young Africans wakawa na faida, manake atahitajika kurudi tena Young Africans, na pia anaweza kupigwa na faini kwa sababu ya usumbufu. Kwa hiyo kila atakachokifanya, kama atahitajika kuwalipa Young Africans, ndo ataanza kuomba tena msaada kwa wananchi, ama itakuwaje? Na atahitajika kurudi Young Africans, na akasema ili kurudi Young Africans labda Engineer Hersi Said aondoke ndo anarudi. Sasa lazima angalie kile anachokifanya kwa sasa na matokeo ya baadaye.
Watu wengi wanasema ya kwamba nyuma ya hili huu mgogoro Young Africans na Feisal kuna timu iko nyuma, lakini pia Feisal amekanusha. Kwa upande wako unadhani Feisal anafanya mwenyewe au kuna mtu yuko nyuma yake?
Na mimi naamini anafanya mwenyewe, ndio maana hata maamuzi anayoyatoa yanakuwa yana tija, kwa sababu ukiangalia hata sababu ambazo kaziorodhesha kwangu mimi hazina mashiko. Anasema walimtuhumu kwa kuna baadhi ya mechi alikuwa anauza.
Yeah.
Sasa ili kufanya kuonyesha kwamba sikuwa nafanya hivyo, ni kujituma zaidi na kufunga zaidi ili amuonyeshe Engineer Hersi Said kile unachokiwaza ni tofauti na unavyofikiria. Na sababu nyingine kasema mshahara ulikuwa unacheleweshwa. Mshahara kucheleweshwa hatujaanza kusikia leo kwenye hizi timu zetu. Hata Simba baada ya Azam kuwafunga walidai hivyo hivyo kwamba kuna posho ilicheleweshwa. Kwa hiyo hizi zile sababu anazozitoa binafsi kwangu hazina mashiko.
Unadhani msuluhishi mkuu wa kwenye swala hili ni Young Africans wenyewe au Feisal? Kumbuka kwamba Young Africans pia wamempa option tatu kwamba either arejee ndani ya klabu ya Young Africans kuendelea na mkataba wake au kama kuna timu inamhitaji Feisal basi ije ndani ya klabu ya Young Africans na kuzungumza. Lakini Feisal ameonekana kuweka ngumu. Unadhani ugumu uko wapi? Ni kwa Feisal au Young Africans ambao hawako tayari pia kumwachia?
Ya kila anachokisema Feisal kinaweza kikaa tukakiona kawaida kwa upande wetu, kwa sababu si yeye ndo anakipitia, lakini yeye pia ndo mwenye maamuzi ya kuamua kitu gani anachotaka kukifanya. Mimi nadhani angerudi Young Africans na kuomba radhi, amalizie mkataba, then baada ya hapo tuangalie kinachofuata, ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu mimi naamini huduma ya Feisal bado anahitajika, lakini pia lazima tuangalie kwenye uongozi wa Young Africans, je, ya mambo yapo au ni Fei tu kaamua kuyazusha? Kwa sababu unavyosema mtu kama Engineer Hersi Said hayo mambo anayoyafanya, je, anawafanyia wachezaji wote ama ni Feisal tu? Kwa hiyo lazima turudi pia kwenye uongozi tujitafakari kitu gani ambacho tunawafanyia Watanzania, kwa sababu mimi ninachoamini pia Watanzania tunaheshimu sana vya wenzetu kuliko vya kwetu. Ileo kama hiki kinachomtokea Feisal kingemtokea Fiston Mayele, hadi sasa hivi ingekuwa imeisha. Yaani itokee sasa hivi Mayele aseme kwamba huu mkataba ambao niko nao kwa sasa mimi siujui, lazima muongeze hela ili niendelee kubaki Young Africans. Haitochukua hata masaa 5.
Unadhani wachezaji wana especially wa Tanzania wazawa Wana cha kujifunza kutokana na ishu nzima ya Feisal Salum Feitoto kwenye hili swala?
Ya, mimi nadhani kuna kitu cha kujifunza tena kikubwa, kwa sababu kile kilichomtokea Feisal unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini bado kimekuwa kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini kwangu mimi yani natamani ningekutana na Fei kwa sababu nina mengi ya kumwambia na siwezi kuyamaliza hapa yote. Kwa kama ataona anitafute, mimi kuna vitu vingi nitamshauri.
Unadhani, hebu tudokezee jambo moja ambalo ungemshauri labda ukikutana naye pap, ukakutana naye unaweza ukamwambia nini?
Nikikutana naye kile nitakachomwambia nitawaambia, lakini kwa sasa siwezi kusema.
Unauzungumziaje uamuzi wake pia wa kwenda kasi baada ya kushindikana swala lake TFF, lakini pia kushindwa kukubaliana na Young Africans, ameamua kwenda kasi? Kwa upande wako unadhani ni suluhisho yeye kwenda kasi?
Ya, ndio maana nasema aangalie hiki kinachomtokea sasa hivi na matokeo ya baadaye. Sidhani kama TFF walikuwa upande wa Engineer Hersi Said, yani walikuwa upande wa Young Africans wote. Kwa hiyo lazima aangalie hiki maamuzi anayoyafanya sasa hivi, akienda huko kasi ikatokea ile kesi bado ikawa ipo upande wa Yanga, yani imemshinda, atahitajika kuwalipa Young Africans, na hela ambayo anatakiwa kuwalipa anategemea changio na Tanzania. Je, hiyo hela ya kuwalipa atatoa wapi? Na anahitajika pia itahitajika arudi Young Africans, na akasema bila hawezi kurudi Young Africans kama Engineer Hersi Said yupo. Kwa lazima angalie maamuzi anayoyatoa sasa hivi, kila anachokisema sasa hivi kina madhara gani kwa baadaye.
Unadhani hadi sasa ni kwamba Feisal kakosea?
Ya, mimi naamini kakosea
Kakosea kwa uamuzi wake pia na yote ambayo anayafanya.
na kile alichokisema jana, kwa sababu ameharibu CV ya Engineer Hersi Said. Wa Young Africans wanamwamini sana, lakini pia mimi naamini angerudi wayaongee ingekuwa vizuri kuliko hiki alichokifanya jana.
Unadhani ukikutana na shabiki wa Young Africans ukamwambia kwamba rais aondoke lakini pia Feitoto arudi, unadhani wangemchagua nani? Feitoto au Engineer Hersi?
Engineer.
Engineer, kwa sababu kafanya mambo makubwa sana.
Ya, sawa wanamhitaji Feisal, kile alichokifanya siwezi kukidharau, lakini mimi nadhani wataenda sana na Engineer kwa sababu siku zote mimi naamini mwenye hela ndo mwenye nafasi.
Lakini pia bwana, wamezungumzia kwamba Feisal ni kama msaliti. Wanasema kwamba mara inapokuwa timu ya Yanga inaelekea kwenye mechi kubwa, huwa linaibuka swala la Feitoto na kusema kwamba yeye ni msaliti wa klabu ya Young Africans. Na jana tumeona kwamba kazungumza timu ya Young Africans imeelekea Algeria kuwavaa USM Alger. Ili kwa upande wako unalizungumziaje?
Kila mtu atasema lake kwa sasa, lakini usahihi upo kwa Feisal na uongozi wa Young Africans. Kila anachokifanya Feisal kwa upande wake anaona ni sahihi. Kwa hiyo haya mengine anabaki kwa mashabiki, though ni kawaida kutokea kitu hiki, kutokea vitu kama hivi, kwa sababu mimi naamini kila mmoja ana haki ya kusema kile ambacho anaamini ni sahihi.
Bwana, tuzungumzie mchezo ambao unafuata siku ya tarehe 3, Young Africans dhidi ya USM Alger, finali ya kibabe kabisa. Unadhani Young Africans wanaweza kuchukua kombe hili?
Yeah, Young Africans wanayo nafasi, lakini mimi nilisema kabla ya mechi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuchezwa, nilikuwa busy sana na mitihani, lakini nilitumia njia ya kuwasilisha ujumbe kwa njia ya maandishi. Nilimwandikia Ali Kamwe, bana, hii mechi mnafungwa na si chini ya goli 2. Ali Kamwe hakunijibu. Unajua ni kwa nini nilimwambia hivyo?
Ulimwambia kwamba
Hii mechi wanafungwa, na kweli wakafungwa.
na kweli wakafungwa.
Unajua ni kwa nini nilimwambia hivyo? Nimeshuhudia sana mechi nyingi ambazo timu inakuwa na ile hali ya kujiamini kwamba wanaenda kushinda, na ile hali ikiwaingia wachezaji, matokeo yake huwa ni haya.
Na
Mechi ya kwanza nikianza na ya Simba dhidi ya Young Africans derby iliyochezwa, hata Ali Kamwe mwenyewe alisema kuwa itakwenda kuwa kilele ya kumkanda mtani, lakini matokeo yalikuwa tofauti. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa ni timu ya Taifa Stars, baada ya kufunga Uganda kule nyumbani kwake, ikaamini hata hapa itawafunga, matokeo yalikuwa tofauti. Ile Simba dhidi ya Raja Casablanca hapa nyumbani, wengi waliamini wanaenda kushinda, lakini matokeo yakawa tofauti. Kwa kupitia sababu hizo nikamwambia hiki mnachokifanya kwa sasa, kwa sababu walikuwa wanajiamini sana, nilimwambia Ali Kamwe, hii mechi mnakwenda kupoteza, na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo kwa mechi hii ijayo mimi naamini wanashinda, kwa sababu tayari wameingiwa na ile roho ya uoga. Kwa hiyo kupitia ule uoga watakwenda kufanya kitu ambacho naamini kitaipa manufaa Young Africans, na naamini mechi hii wanaenda kurudi na ushindi mzuri.
tumezoea Profesa Nabi sababu zake zinalipa, lakini kwa taifa katika fainali haikuweza kufua dafu mbele ya USM Alger. Unamzungumziaje Profesa Nabi kuelekea katika mchezo huu? Labda ungemshauri nini?
Ya sababu Ni kama kamari, unaweza kufanya sabu ikakulipa lakini sikulipe. Kwa hiyo kila alichokifanya Nabi kwenye mechi ile alifanya kile ambacho aliweza, lakini bado majukumu yalibaki kwa Young Africa, kwa wachezaji wa Young Africans. Hadi hivi sasa inawezekana Nabi kaandaa kila kitu, lakini inabaki sasa utekelezaji wa wachezaji. Kwa hiyo anaweza ikawa kaandaa kila kitu cha Yanga kwenda kushinda, lakini wakamwangusha wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kila alichokiandaa kama wachezaji watakichukulia kwa ukubwa na wakaenda kutekeleza kile ambacho wamepewa, Young Africans wanakwenda kuibuka na ushindi. Na mimi naona hii mechi Young Africans wataenda penalti, Yanga watashinda kwenye penalti.
Yanga watashinda.
Yani dakika 90 zitaisha, itaijaiga waende kwenye matuta. Young Africans watapitia kwenye matuta.
Tutakutafuta baada ya mechi kwamba Young Africans anashinda.
Ya, nitafute nipo.
Unadhani marekebisho hasa katika mchezo uliopita na huu yafanyike wapi katika kikosi cha Young Africans?
Mimi nadhani kuna makosa ambayo Nabi aliyaona na madhaifu ambayo aliyaona, lakini pia hata USM
Unasemaje?
Mmoja pia walikuwa na madhaifu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kutumia yale madhaifu kwenda kumpa matokeo na kutumia ule ubora wake kwenda kupata matokeo, lakini pia kuzuia mpinzani asimfikie. Ni vizuri sana kwenda kuanza na baadhi ya wachezaji ambao walitokea benchi. Kuna wachezaji ambao walionyesha kiwango kizuri, mtu kama Bernard Morrison, mimi naamini anatakiwa kuanza kwenye hii mechi na Kisinda akatokea benchi. Lakini pia marekebisho makubwa yafanyike kwenye eneo la viungo, kwa sababu siku ile alicheza Mudathir Yahya na yani Kibangala. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu wanatakiwa kuviongeza, kile ambacho walituonyesha wakakifanya zaidi ili kuweza kupata kile kilicho wafanya waende huko.